Na mtazamaji, kabla ya kuendelea na taarifa ya habari, ni kukumbusha kwamba unaweza kushiriki kwenye taarifa hii kwa kutuma maoni yako kwenye ukurasa wetu wa Facebook wa TBC Habari, nami nitausoma hapo baadaye. Tuelekee mkoani Kilimanjaro ambapo waziri mteule wa kilimo Dr. Charles Tizeba amewataka watumishi wa serikali kuachana na urasimu katika masuala yanayohusu maslahi ya taifa. Waziri Dr. Tizeba ameyasema hayo baada ya kutembelea kiwanda cha sukari cha TPC kilichopo Moshi mkoani Kilimanjaro. Grace Kingalame ana taarifa kamili.
Waziri mteule wa kilimo Dr. Charles Tizeba amefika mkoani Kilimanjaro na kulakiwa na mwenyeji wake mkuu wa mkoa huu Anna Mghwira, ambapo baada ya kupokea taarifa fupi ya maendeleo ya mkoa wa Kilimanjaro ametembelea kiwanda cha sukari cha TPC ambacho serikali wana hisa ya asilimia 25. Akasikitishwa na kukwamishwa kwa uagizwaji wa mashine ya kuchimba kisima ambapo kungeondoa kero ya tatizo la maji kwa kiwanda hicho na mgogoro wa maji kati ya wananchi wanaoishi jirani na kiwanda cha TPC.
Urasimu pia haukubaliki. Yako mambo ambayo wewe unaweza ukayafanyia mchezo mchezo, lakini kuna mambo ambayo pia lazima kama mtendaji wa serikali ajue kwamba hili sio la kutengenezea urasimu. Swala linalojitokeza hapa ni kwamba mahitaji ya maji ya mto ambao unatumika kumwagilia shamba la miwa na wananchi wanaotumia maji ya mto ule kunywa kwenye mashamba yao ya mpunga yanazidi kuwa makubwa. Wananchi wanapanua mashamba, wakati hawa na wao matumizi yao ya maji yanazidi kuongezeka kwa sababu ya uongezaji wa uzalishaji. Sasa hili linaloombwa la kuingiza kwa muda mtambo ule wa kuchimba visima ili wapate maji ya chini ya ardhi mengi, waache kugombania maji na wananchi wanaolima mpunga kule chini, nadhani ni la muhimu sana. Kwa
Pia Waziri Dr. Tizeba amesema atahakikisha serikali wanakuwa na mwakilishi katika menejimenti ya TPC.
Wadau wetu wengi wamekuwa wanatudanganya kwenye gharama za uendeshaji. Kwa hivyo mwisho wa siku inaonekana kiwanda au taasisi kama hii haikutengeneza faida au imetengeneza faida kidogo sana, kiasi kwamba gawio linapokuja kuandaliwa mnapata kiduchu.
Naye mwakilishi wa chama cha wafanyakazi wa TPC akawa na neno.
Kima cha chini kiukweli kiko chini sana. Shilingi 100,000 ni hela kidogo sana, ambao nishukuru kwamba hata waziri alivyotajiwa kima cha chini cha 100,000 katika sekta ya kilimo ameshangaa na kukiona cha ajabu. Kwa hiyo tunaishauri serikali itie mkono wake na itie nguvu kuona kwamba kima hiki kinapanda kwa sababu hakitoshi.
TPC ni miongoni mwa viwanda vinavyozalisha sukari nchini, vikiwemo baadhi ambavyo ni Kagera, Mtibwa na vinginevyo. Grace Kingalame, TBC, Moshi, Kilimanjaro.
Shukran sana.